Mtazamaji wa Kurasa Darasa, ni juma lingine tena, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, na leo basi niko na baadhi ya vitabu ambavyo tutavichambua ili kupata maarifa mawili matatu. Lengo kubwa ni kuangalia ni kwa namna gani unaweza kugeuza changamoto kuwa fursa. Nitakuwa na mtaalam wa masuala ya ujasiriamali na yeye basi atatuelezea zaidi. Unafahamu kwamba kupanga ni kufanya maamuzi kwa ajili ya wakati ujao, ha? Lakini wakati huo huo kwenye swala zima la ujasiriamali, neno lenyewe ujasiriamali linatokana na maneno jasiri na mali. Ni kwa namna gani? Utafahamu ndani ya Kurasa Darasa. Vitabu hivi vimeandikwa na Mariam Ali Tambwe, lakini ndiye mgeni wangu pia siku hii ya leo atakaye kutuchambulia vitabu hivi na vingine vingi. Langu jina ni Maureen Minanago, karibu, endelea kubaki nasi. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, niko na Dr. Mariam Ali Tambwe. Yeye ni mhadhiri wa chuo cha elimu ya biashara CBE Dar es Salaam na ni mwandishi wa vitabu kadhaa pia. Ameandika kitabu cha ujasiriamali. Hiki ni kitabu cha 2000 na toleo la mwaka 2011 hiki. Lakini kuna kitabu cha mbinu za uendeshaji na ufanisi wa biashara, ni kitabu ambacho pia kaandika yeye mwaka 2009. Lakini kuna kitabu kingine hapa cha mwaka huo huo 2009 kinasema Ondoa Umaskini, Anzisha Biashara ya Ndoto Yako. Hiki hapa. Na kuna kingine ameandika mbinu za utafiti, mbinu za utafutaji masoko na kuhimili ushindani wa biashara. Hiki ni cha 2009 pia, mwaka huo huo alifanya juhudi za kuandika vitabu vitatu. 2013 kuna Entrepreneurship, a Tool for Economic Development. Lakini ni baadhi tu, kuna vitabu vingine vingi ambavyo haviko hapa, ila hivi ni sampuli ambayo pia tunaweza tukaitumia leo katika kukudadavulia mawili matatu kuhusiana na elimu ya biashara. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana, nashukuru TBC kwa kunipa nafasi hii.
Hongera kwa uandishi mwingi, uandishi wa vitabu vingi, lakini pia kwa kuwa mtaalam wa masuala haya ya biashara. Kuna vitabu ambavyo umeandika nje ya mtaala, maana pia nafahamu madaktari wengi mnaandika vitabu mnapokuwa katika elimu. Nje ya hapo kuna vitabu vimeandikwa?
Kuna vitabu vimeandikwa, machapisho ambayo inaweza kuwa kama chapter kwenye kitabu ambavyo pia navyo vingi tu. Pia inahusu masuala ya biashara.
Biashara.
Ndio.
Sasa wewe kama mtaalamu wa biashara, kuna maneno ambayo yanatumika sana. Kuna mfanyabiashara, kuna mjasiriamali, kuna mbangaizaji, mtafutaji na maneno mengine. Tofauti ni nini?
Tofauti kubwa kati ya mjasiriamali, mfanyabiashara, mhangaikaji na mbangaizaji. Mbangaizaji yeye anafanya biashara kiujanja ujanja, kwamba saa ingine afuate hata sheria na taratibu, biashara haijarasimishwa na kadhalika na kadhalika. Mhangaikaji yeye anafanya biashara lakini hana malengo. Yeye hana malengo ya kukua, hana malengo ya kujitofautisha biashara yake na mwingine, ili mradi tu siku zinaenda, biashara inaenda, nao ndo tunao wengi wahangaikaji. Na tuna wajasiriamali wachache sana ambao wana malengo ya kukua, wamedhamiria kujitofautisha wao na wengine, wanatafuta kwamba jamii ina changamoto gani na wao walete utatuzi wa ile changamoto ambayo inahitajika katika jamii. Kwa hiyo kama utafanya kuleta utatuzi wa changamoto zilizopo katika jamii, hapo utaweza kuwa mjasiriamali na kuendelea. Biashara, mjasiriamali ni mbunifu, ni mtundu, anataka yani kujitofautisha na wengine, vitu vipya katika kuboresha biashara yake na kuhakikisha kwamba biashara inakuwa, wateja wanaridhika na anasonga mbele.
Vitu vipya.
Wajasiriamali wengi wamerasimisha biashara zao, ziko rasmi.
Wajasiriamali.
Wajasiriamali.
Na wanasema kwamba mjasiriamali anaweza akawa mfanyabiashara, lakini sio kila mfanyabiashara anaweza akawa mjasiriamali.
Ni kweli, sio kila mfanyabiashara kwamba ni mjasiriamali, sababu ujasiriamali una hulka au tabia maalum ambazo zinamtofautisha yeye na mfanyabiashara. Kwa mfano, mjasiriamali anazingatia sana kujali mteja anataka nini, na pia anahakikisha kwamba yule mteja anakuwa naye kwa muda mrefu, yani asimpoteze. Mfanyabiashara anaweza yani leo amekuuzia kitu, kama umeridhika hujaridhika, shauri zako. Hilo ni tatizo ambalo tunalo wengi kwa wafanyabiashara, hawamweki mteja kwanza, hawaweki soko kwanza. Yaani yeye anaishi leo, haishi kesho. Lakini mjasiriamali yeye anaishi leo na kesho, kuhakikisha kwamba yule mteja hampotezi na biashara yake inazidi kukua, inakuwa tofauti, inatanuka.
Wakati naanza, kuna mstari niliuona hapa mwanzoni kabisa wa kitabu chako hiki cha mbinu za uendeshaji na ufanisi wa biashara, kwamba kuna swala la kuandaa malengo, planning. Kupanga ni kufanya maamuzi kwa ajili ya wakati ujao. Umuhimu wa kupanga kitu chochote, na hasa tunapoongelea masuala ya biashara na ujasiriamali, umuhimu wa kupanga huwa unakuwepo kiasi gani? Kwa nini mtu anatakiwa apange kabla, wakati na baada ya kufanya ile shughuli?
Mpango ndio dira, ndio utakuonyesha njia kwamba upite wapi ili uweze kufikia unapotaka kwenda. Kwa hiyo kuna misemo inasema kwamba ukishindwa kupanga, na maana umepanga kushindwa. Kwa hiyo usipopanga biashara yako ukasema kwamba unatarajia mteja wako atakuwa nani, atanunua wapi, kwa nini atanunua kutoka kwako, asinunue kwa wengine na kadhalika na kadhalika. Unahitaji mtaji kiasi gani? Huo mtaji utautumia vipi? Unategemea utapata faida kiasi gani? Na hiyo faida utaitumiaje? Kwamba utafanya matumizi kiasi gani? Lini unatarajia ununue mashine? Lini unatarajia urasimishe biashara yako na kadhalika na kadhalika. Biashara nyingi zinaenda bila mipango na matokeo yake hazifanikiwi wala hazifiki mbali, zinadondoka.
Bila mpango.
Kwa hiyo tunawashauri wafanyabiashara na wajasiriamali kwamba lazima wawe na mipango, na mipango isiwe tu ikaishia kichwani. Mpango lazima uwe umeandikwa, uwe kwenye makaratasi. Kila mtu atakwambia na mipango yangu, na mipango yangu, lakini ile mipango tukakwambia tuone mpango hana. Na ndio maana kwa wale ambao wanasaidia kutoa mikopo, watu wanaambiwa lete mpango wako wa biashara, leta mpango wa biashara. Wengi hawana. Wengi saa ingine wanatafuta wataalamu wa kwenda kuandikia, ingawa mimi binafsi sishauri, kwa sababu ile ni biashara yako wewe, ndio unatakiwa kupanga. Kama utatafuta mtaalamu akuongoze jinsi ya kuandaa ule mpango wako ili wewe uweze kuumiliki ule mpango na uweze kuutekeleza ule mpango. Lakini utakapoenda kuandikiwa na mtu, itakuwa vigumu wewe kutekeleza ule mpango kwa sababu haujaumiliki, umemilikiwa na yule ambaye amekuandikia.
Na wakati huo huo pia kuna maneno makubwa mazito nimeyaona katika kitabu hiki cha ujasiriamali ambacho umekiandika. Unasema wakati wa kuelezea mjasiriamali ni nani, umedadavua kidogo wakati unatoa zile tofauti, lakini mjasiriamali inatokana na maneno jasiri na mali, na uhakika haya maneno mawili pia yanaendana na utaalamu wako mzima, yani hii concept imetokana na jasiri na mali. Tuelezee zaidi kuhusiana nayo.
Tunapozungumzia biashara yoyote kwenye maisha, biashara inahitaji risk, ina hatari nyingi tuseme. Biashara zina hatari nyingi ambazo wanaziita risk, eh?
Yes.
Sasa wale ambao wanaweza kuzibeba zile risk na kuweza kusonga mbele kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao, wanafanikiwa, hao tunawaita wajasiriamali. Kwa sababu gani? Wameweza kubeba zile hatari na kuzikabili ili kufanikisha kile wanachoenda kukifanya. Na tunaposema ujasiriamali, ujasiriamali lazima kuwe na kupata. Kuna win-win situation pale, wazungu wanasema win-win situation. Lazima upate. Huwezi ukafanya kitu ambacho hutegemei kupata chochote, kwa sababu mtu mwingine sio lazima upate pesa nyingi, lakini ile wengine unakuwa unaridhika baada ya kutoa ile huduma yako kwa jamii, ukasaidia jamii kutatua changamoto fulani au tatizo fulani. Kwa hiyo ile mtu inakuridhisha, na pia ina jamii ile ambayo umehudumia na wenyewe wakiridhika, ni jambo zuri na ni jambo jema.
Kwa maana nyingine tunaweza tukasema lazima awe jasiri, as in, anatakiwa ajiamini.
Kabisa.
Na vipi kuhusiana na wale ambao wanafanya biashara alafu wanasuasua? Manake katika kutake risk, katika kuchukua huo kupitia hayo magumu, kuna kuanguka pia.
Ndio.
Na sio kila biashara, hasa kama unaanza, Kuna namna unaweza ukasua, ukaanguka, ukanini. Sio wote huwa wanaendelea. Unamwambia nini mtu huyu? Yaani mtu gani ni mjasiriamali, mtu gani sio mjasiriamali? Unajuaje kwamba wewe ni mjasiriamali?
Kwenye maisha, kwenye biashara kuna kutetereka. Kutetereka kupo. Tunasema ni mjasiriamali kwa sababu ameweza kuhimili ile misukosuko ya hizo hatari, akaweza kuhimili. Kwa sababu nasema kama umeanguka ukatafuta njia ya kujiinua, kwa sababu hata mtu yoyote ukianguka huwezi kukaa hapo hapo. Lazima hata kama huwezi kutembea utajisogeza, utajiburuta, uhakikishe kwamba unafika unapoenda au ambapo utapata msaada.
Nyanyuke uende. Sawa sawa.
Pia kwa mjasiriamali, mjasiriamali ambaye yule ameanguka, yani mpaka tunamuita mjasiriamali afikia sehemu fulani, ina maana huko alianguka akainuka, alianguka akainuka, mpaka akaweza kufanikiwa. Ushauri wangu wanaoanza au hata wengine wameshafika sehemu fulani lakini wakatetereka kwenye biashara, wasikate tamaa. Angalia chanzo, yani jipime, fanya tathmini kwamba umekosea wapi, umekosea nini. Baada ya kujua ile changamoto iliyokukuta, tafuta mbinu ya kujikwamua kutoka pale ili uweze kusonga mbele.
Lakini sasa daktari, sio kila mmoja pia ni mjasiriamali. Ndio maana sio kila anayeweza kunyanyuka, kuanguka ananyanyuka na kuendelea.
Ndio.
Inakuwaje yani unajijuaje wewe ni mjasiriamali kwamba saa hizi ninyanyuke niendelee kupambana au niachane na hii sio kitu yangu?
Unajua kuna dhana ambazo zingine wanasema kwamba mjasiriamali anazaliwa, wengine wanasema mjasiriamali anatengenezwa au anafundishwa. Sasa hulka mojawapo ya mjasiriamali ni kwamba mimi naamini kwamba mjasiriamali yeyote anatengenezwa, sio lazima awe amezaliwa. Kwa hiyo ukiweza kuhimili, yani kwenye mazingira yanayokuzunguka kwamba umepata vikwazo vingi na umeweza kuinuka, yani ile kitu ya kutokata tamaa iko ndani yako, iko ndani yako, na watu wanaokuzunguka kwamba wakaweza kukupa msaada mbalimbali, kukupa mawazo, kukuhakikisha kwamba hukati tamaa pamoja na kwamba umeinuka. Kwa hiyo watu wako karibu wanavyokusaidia kukupa mawazo, kukupa misaada mbalimbali uweze kuinuka, inakupa wewe moyo na kuweza kusonga mbele. Baadaye sasa wewe mwenyewe huwezi kujiita mjasiriamali kwa sababu tunaitwa kama mimi siwezi kujiita Mariamu, mimi naitwa Mariamu.
Mariam.
Kwa hiyo sisi tunaokuangalia tunasema yule kweli ni mjasiriamali kwa sababu amepata misukosuko lakini ameweza kukabiliana nayo na kunyanyuka.
Sasa kunyanyuka. Sawa sawa. Katika kitabu hiki cha Entrepreneurship a Tool for Economic Development, tuseme ujasiriamali kama nyenzo ya maendeleo ya kiuchumi.
Maendeleo ya kiuchumi.
Ni kitabu pia umekiandika wewe. Naona kuna sehemu huku umeelezea ukurasa wa 35. Kwa yule ambaye anaweza akawa anataka sasa kuwa mjasiriamali, labda ametengenezwa au amezaliwa hivyo, ili awe mjasiriamali mzuri, kuna vitu ambavyo umeviorodhesha hapa anatakiwa vifanye ili afike huko. Sasa ningependa kwa faida ya mtazamaji uvielezee kimoja kimoja. Ni kitabu kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza mtazamaji, lakini kitafafanuliwa hapa. Cha kwanza umesema energy ambayo ni nguvu, kuna need to achieve, mahitaji ya kupata, ya kufanikiwa, task oriented, empathy, kuna resourcefulness, planning, risk taking, innovation, skills, endurance.
Nimefanikiwa.
Kwa nini hizi kumi, nyenzo hizi kumi, na uliona zinamfaa vipi huyu mjasiriamali mpya?
Biashara ni mapambano. Biashara ni mapambano.
Haswa.
Lazima uwe na nguvu ya kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba unaendelea, unahimili ile misukosuko ya biashara. Kwa hiyo sasa, kama wewe ambaye kidogo unakata tamaa kidogo, hata ukiwauliza wajasiriamali wengi walioanza, pengine mtu alianza na mamalishe au babalishe, utakuta kwanza vyakula vilibaki, akashindwa kuuza siku ya kwanza, wakaenda nyumbani wakala, siku ya pili kesho anatafuta tena mtaji, anaanza mpaka baadaye anasimama na kufika mbali.
Angalia namna tofauti
Sio rahisi tu kwamba ukaanza kwamba mambo yakawa mazuri ukafika huko, au sasa hivi tukiona wengine wamefanikiwa vile tukafiwa wameanzia pale.
ukafika huko.
Hapana, hata mimi ulianza kama mchicha, kwa lazima uanze kidogo kidogo uweze kupanda. Kwa hiyo inahitaji nguvu, inahitaji uvumilivu na ustahimilivu, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo mwingine anaweza akaanza tu leo, imeshindikana kwamba pengine biashara haijauzika, haijapata wateja wa kutosha, Akaacha siku hiyo hiyo akaenda kwenye kitu kingine. Ndio hapo tunasema wahangaikaji. Leo umeanza hichi unaacha, kesho unaenda kuanza kingine.
Unajaribu jaribu mpaka ujipate.
Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima uwe na nguvu. Jambo lingine tunasema skills. Jamani, tusifanye biashara ambazo hatuna ujuzi nazo. Sasa hiyo unakuepuka kwenda kufanya biashara ambayo huna ujuzi nayo. Tafuta kujifunza, tafuta elimu. Kwanza jifunze uwe mzuri kwenye ile aina ya biashara ambayo unataka kuifanya au kile kitu ambacho unataka kukifanya. Si unaelewana? Kwa lazima uwe na skills, risk taking. Lakini tunasema mjasiriamali anachukua hatari kwa tahadhari. Wanasema ana take calculated risk. Sio tu risk yoyote, kwa sababu hata ukivuka barabara lazima uangalie kushoto na kulia.
Lazima uangalie kwanza.
Kwa hiyo mjasiriamali haingii tu kwenye biashara hivi hivi. Ndio maana lazima akamwambia awe na plan, mpango, apange hiyo biashara ambayo anataka kwenda kuifanya. Tumezungumzia masuala ya innovation, ubunifu. Yaani lazima ujitofautishe, lazima ujitofautishe wenzako wanafanyaje. Nakumbuka kuna siku mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kula kitumbua cha mayai. Kitumbua cha mayai. Ule ni ubunifu, na uzio kitumbua shilingi 1000 kitumbua kimoja.
Kwa kweli.
Umeona eh? Sio kitu cha kawaida kusema yani ni watu wote wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni watu wachache, mtu akaona kwa nini nisifanye kitumbua cha mayai? Ile yai liko katikati ya kitumbua eh?
Aisee.
Ehe.
Itabidi nikijaribu.
Kama baga fulani hivi. Ehe. Kwa mfano ukichukulia biashara hata hizi ndogo ndogo, hata hizi biashara ndogo ndogo, kuna mtu ambaye anaweza kaitwa Mama Mwajuma samaki. Ina maana yuko tofauti na wengine. Wengine wanauza samaki lakini hawajapata ile chapa au brand, kwa sababu ile brand ni kwamba kile kitu chake ni tofauti na watu wengine.
Hai.
Kwa hiyo ndio maana tunasema ubunifu ni nyenzo muhimu sana kwa mjasiriamali, ambapo pengine unaweza kuwa mfanyabiashara usio mbunifu. Wewe unanunua zako tu unauza, unanunua zako tu unauza. Kwa mfano hao watu wanauza maji ya kwenye machupa ambayo sasa hivi tunakunywa sana mengi, wote ambayo yametengenezwa kwenye kiwanda kikubwa huko, hatusemi ni cha kampuni gani, lakini kwa wale wauzaji utakuta mwingine anatoa ofa ya huduma za ziada. Kwa mfano ukinunua kreti 10 au katuni 10 za maji nitakuletea unapokwenda. Kwa mfano maeneo kama ya karibu, ule ni ubunifu.
Bure.
Kesho nikija nitaenda pale kwa sababu ananipa usafiri.
Ana huduma ya kuleta.
Kwa hiyo pengine au maongezi yake, huduma kwa mteja ile iko vizuri. Ukifika mwingine karibu, ukifika sijui nini, anataka kujua tatizo lako ili aweze kulitatua. Kwa hiyo ubunifu ni kitu kikubwa sana. Empathy, nazungumzia empathy, Kiswahili chake sijui kitakuwa kigumu vizuri. Ni kama pia kuvumilia,
Kuhurumia,
kuhurumia, yani kuhurumia au sasa kama mjasiriamali lazima uwe na huruma. Huruma na kwamba kwa mfano unapika chakula, fanya kile chakula kama wewe utakula, kinakuridhisha, kinakuridhisha
au ni kama kuvaa kiatu cha mwingine.
cha mwingine.
Kabla hujamuuzia mtu, angalia wewe kitakuridhisha.
Angalia wewe unauza nguo, ile nguo mwenyewe ukiona unaipenda, wewe ungependa kuvaa nguo kama ile, au tu unataka mteja anunue wakati hata wewe mwenyewe kitu ambacho hakikuridhishi? Unauza chakula, chakula kile wewe mwenyewe umekionja, umeona kina ladha nzuri, kinakuvutia, hakiwezi kumletea madhara mteja. Kwa mfano wale watu wengine sio wasafi kwenye mazingira yao ya biashara, kwa mfano kama ya chakula, mteja akidhurika, akala chakula chako amedhurika, akashindwa kwenda kutafuta pesa kwa ajili kesho tena aje kununua kwako, umemkosa mteja. Kwa biashara yako haiwezi kusonga mbele. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo empathy, tunasema huruma, kuvaa kiatu cha mtu mwingine.
Mwingine.
Mjasiriamali pia anaweka kumbukumbu, kwamba anaweza kuwa na database ya wateja wake, kwamba fulani, mbona sijakuona siku nyingi, sijakusikia, ambaye alikuwa ni mteja wako, unamsalimia, unamtafuta, kwa sababu sisi wateja tunapata taarifa nyingi. Yaani hata kama kitu ulikuwa unanunua kwako, pengine mitandio kama hiyo mizuri, sikuoni siku ngapi sijakusikia wala sikutafuta, kwa sababu kisha kuja mwingine ofisini ana mitandio mizuri zaidi ya ile ulikuwa unaniuzia.
Kanunua kwa huyu. Sasa yule mwingine asipoendelea kusukuma, kukimbiza, na wateja wako sehemu fulani, na wateja wako sehemu fulani, na wateja kuwafuatilia na kutaka wanunue.
Sasa Donald Kuratko, niliona kuna ukurasa ambao umeongelea masuala ya masoko. Unapokuwa umeshapata hizo nyenzo zote hizo unazo, ni namna gani rahisi ya kuangalia masoko? Kutumia mfano ambao umeutumia hapo, kwamba unaweza ukawa unauza kitu katika labda ofisi moja, haujafanya ile kufuatilia mara kwa mara, wakatokea wengine wakakupiku, unawezaje kurudi pale? Ni namna gani rahisi inaweza kukufanya ukawa na soko na ukalishikilia?
Ili uweze kuwa mjasiriamali, lazima uwe umekuja na utatuzi wa shida fulani pale, yaani wewe unauza suluhisho la shida. Sasa ukikaa tu ukaamua wewe unatoa suluhisho kwa shida gani, yaani ukaanza biashara bila kuanzia sokoni, utakuwa unatoa suluhisho ya tatizo gani? Kwa hiyo tunawashauri wafanyabiashara au wajasiriamali wote kwamba anzia sokoni, tafuta wateja wanataka nini, halafu wewe uende ukawapa kile ambacho wanataka, ili uweze kubaki na lile soko au kuendelea na lile soko.
Wanataka
Sasa hapo kuna mbinu nyingi ambazo ni za kutumia. Kwanza jiulize, kama umeshaanza biashara, kwa nini wateja wanakuja kununua kwako? Au kama unataka kuanzisha biashara, kwa nini biashara hiyo? Changamoto ni nini uliiona? Kwa sababu wewe huwezi kuwa wa kwanza wala huwezi kuwa wa mwisho kwenye ile biashara. Kwa hiyo unaingia kwenye soko ambalo tayari kuna wafanyabiashara wengine, na wewe unaingia kwenye soko hilo. Sasa lazima uje na kitu tofauti, la sivyo huwezi kuendelea wala huwezi kuishi kwenye biashara, kwa sababu wale walioko kama wanafanya vizuri zaidi yako, wewe hutakuwa huna soko, huna wateja. Sasa jinsi ya kuingia kwenye hilo soko ni kwamba lazima uje kivingine, uje tofauti, uongeze ubunifu. Ndio pale tunarudi kwenye ubunifu
ubunifu. Kwa ufupi tuseme unatakiwa kufanya utafiti mwanzoni na kila wakati, kwa sababu pia wakipotea.
kabisa. Kila wakati, kwa sababu matakwa ya wateja yanabadilika. Yaani sekunde tu. Mteja alikuwa anataka hichi, mara akitaki tena, anataka, amesikia kutoka kwa mwingine. Taarifa sasa hivi ziko kwenye kidole. Wewe unanunua kitu fulani, kuna mwingine mimi analetea kiko kizuri zaidi ya vile na kadhalika na kadhalika. Baadaye naona sasa ngoja nijaribu kwa huyu. Ukijaribu kanogewa, basi huyu mwenzangu na mimi tena, na pia hakufuatilii na nini na nini. Basi yani yule tena anaanguka, huyu alokuja mpya anashika chati na yeye anasogea.
Mteja mfalme.
Naam.
Mteja mfalme ni nani? Kwa sababu kuna wateja wengine ni wakorofi. Mteja mfalme unatakiwa umpe mipaka ipi?
Wewe unahitaji pesa ya mteja. Yaani usiache ile pesa iondoke. Yaani pamoja na ukorofi wake mteja, hakikisha kwamba wewe unaweza kumlainisha ili aweze kupoa, ili wewe uweze kupata ile pesa yake.
Mambo yako yaende.
Ehe, mambo yake yaende. Sasa shida tuliyokuwa nayo, ndio maana tunasema pale sio kila mtu ni mjasiriamali. Unaweza kuwa mfanyabiashara lakini una hasira zile za haraka haraka, huna ulimi mzuri wa kuongea na mteja. Kwa hiyo hiyo kazi ya kukutana na wateja, tafuta mtu ambaye ataweza kuwa mlaini, kuwa mkarimu, kumlainisha hata yule mteja mgumu. Tunasema mteja mgumu, mteja mkorofi, difficult customer, aweze kulainika ili muendelee kuwa naye. Lakini ukisema kwamba yule mteja mkorofi, wenzio wanapiga hela, wanapata hela kwa yule yule mteja mkorofi.
Kwa huyo huyo mkorofi.
Kwa hiyo tunaposema mteja ni mfalme, yani kama hakulazimishi kufanya kitu ambacho kiko ndani ya maadili ya biashara, lazima uwe mvumilivu. Mjasiriamali ni mvumilivu.
Kwa hiyo ushakuwa jasiri, unafunga macho yako hata kama mteja mkorofi unafukuzia mbali.
Uhakikishe kwamba unapata, kwa sababu wewe uko pale kwa ajili ya kupata.
Sawa sawa. Labda neno lako moja kwa mtazamaji ambaye anakuangalia kuhusiana na umuhimu wa kusoma vitabu. Na tukiangalia saa hizi pia tunaweza tukapata tukazigeuza changamoto kuwa fursa, na vitabu ni sehemu moja wapo ambayo inaweza ikafanikisha haya.
Changamoto kubwa sana tuliyonayo sisi Watanzania, wanajamii ya Tanzania, hatupendi kusoma. Hatupendi kusoma.
Nachowashauri Watanzania wote kwa ujumla, wajasiriamali na wafanyabiashara na wanaotarajia kuwa wafanyabiashara, tusome, tupende kujifunza. Taasisi kama Chuo cha Elimu ya Biashara na zingine zinatoa mafunzo kwa mtu ambaye hata kama hajui kusoma na kuandika. Tunatoa mafunzo kwa wale ambao wanajua darasa la saba, hata walioishia darasa la saba, darasa la nne, kama unajua kusoma na kuandika, tuna vitabu hivi ambavyo tumeandika kwa Kiswahili chepesi sana ambacho mtu yote anaweza kusoma, kama anaweza kusoma akaweza kupata elimu kidogo. Kuna ambao hawawezi kusoma pia tunaongea nao, tunawashauri ili waweze kuboresha biashara zao, wengine ambao hawajaanza ili waweze kuanza. Tusikae tu tunalalamika, kwa sababu wengine wanalalamikia mikopo. Biashara haianzi kwa fedha, biashara inaanza kwa wazo la biashara. Kwa hiyo waje tujadiliane mawazo yao ya biashara, tuwashauri ili waweze kuanza, warasimishe biashara zao, waweze kwenda mbele.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana kwa muda wako.
Asanteni sana.
Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunaishia hapa. Umepata elimu ya biashara, lakini vitabu vinaeleza mengi. Ukipata kopi zako unaweza ukajifunza zaidi, lakini pia umekaribishwa shuleni kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya elimu, na unaweza kuona wataalamu mbalimbali kama daktari hapa, ukapata mawili matatu ambayo anaweza kukunyanyua na kutumia pia changamoto kama fursa. Langu jina ni Maureen Minanago, hadi wakati mwingine, endelea kubaki hapo hapo TBC1.